Kuna mambo mengi ambayo yako kwa vifungu ambayo leo nataka kuyaweka tu katika makundi mawili haraka haraka. Fungu la kwanza ni ugonjwa ambao uko duniani, ambao huo umesababisha nyumba za ibada zimefungwa duniani. Napenda nirudie tena, napenda kuzungumza juu ya ugonjwa, ugonjwa ambao umesababisha ibada zimefungwa duniani, lakini namshukuru Mungu na ninamshukuru Mungu kwa Tanzania yetu ambayo haikubaki kwa huzuni kihivyo, haikubaki kiuzuni kihivyo kama duniani. Pengine wengine mmekaa hapa Tanzania tu ugonjwa huu ulipotokea, hamjavuka mpaka. Mimi nimevuka mipaka na mipaka na nimeona hofu iliyoko duniani, nimekutana nayo uso kwa uso. Leo sisi wa Tanzania kuabudu mpaka leo ni Mungu. Nashukuru kwa kuwa na rais wa awamu ya tano wa namna hii. Na leo ni mfano mmoja tu, kama sio rais wetu mwenye imani kiwango kikubwa, leo sherehe hii isingekuwa nayo. Mwisho wa mambo yote unakuja. Kuna dalili zote, dalili za vita na pia kuna dalili za maafa ya aina aina ambayo tunayaona hata katika nchi yetu, hata katika nchi za duniani. Matetemeko tumeshawahi kuyasikia, kuyaona, na pia neno la Mungu linarudi kwetu kama Wakristo kwamba wengi tutasalitiana. Sasa usaliti pia huu umekuja katikati yetu. Upendo wa wengi utakuwa. Ndugu zangu, Biblia inatuonyesha kwamba kuna kitu cha msingi sana ambacho kwa kila Mkristo ni lazima akiwekee kipaumbele, na kitu chenyewe ni upendo. Upendo, ndugu zangu, una mambo mengi na karakta nyingi. Mtu anapokuwa na upendo, sio rahisi akusengenye, sio rahisi akunyime kitu chochote ukimwomba. Karakta ya upendo. Sio rahisi umkane rafiki au ndugu au mtu unayempenda. Kwa hiyo upendo unakuwa ni msingi wa mambo mengi wa maisha ya binadamu. Unapokuwa na upendo, unakuwa tayari una base ya kuanzia, una nguvu ya kuanzia na kwenda unapotaka kwenda. Kwa mtu mwenye upendo, Ukristo si kazi ngumu kwake. Mtu mwenye upendo, Ukristo na kumpenda Mungu na kupenda watu si kazi ngumu kwake. Lakini upendo ukikosekana, ni kazi ngumu sana kupenda mtu, ni kazi ngumu sana kumsaidia mtu, ni kazi ngumu sana kumwombea mtu. Lakini unapokuwa na upendo, unaweza kusamehe, unaweza kupenda, unaweza kuombea, unaweza kumsaidia. Ndio kazi ya upendo, ndio kazi ya upendo. Upendo haufilisiki, upendo haufilisiki. Kila Hiyo Mungu anaandika hapa kwamba siku za mwisho hiki ndicho kitakachokosekana kikubwa. Kila mtu ataanza mambo yake binafsi. It's me, ni mimi niliyefanya. Hii ni mali yangu. Kwa nini unataka? Sikupi. Nimetumikia kwa muda mrefu. Kwa hiyo unakuwa mtu ambaye una sababu nyingi na excuses, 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 ya kwamba siwezi kwa sababu, siwezi kwa sababu, siwezi kwa sababu. Hey, many many excuses kwamba huwezi kufanya hivi kwa sababu hii, huwezi kusaidia kwa sababu hii, lakini upendo ukiwepo, fresh fresh, unaishi fresh, unatembea fresh, unatembea kwa amani, unatembea kwa ushindi, unatembea ukisimama. Huwezi kuwa na hofu, kwa sababu upendo ukitangulia, mambo yote mengine yanafuata, hayawezi kushinda. Kwa hiyo hii ni tahadhari ya siku za mwisho, kwamba upendo wa wengi utapoa, na baada ya kupoa utaanza usaliti. Usaliti ni kuua. Neno usaliti, tafsiri nzuri ni kuua. Maana mimi nikaenda mahali nikakusengenya, ninakutakia nini? Ninakutakia nini? Ninakutakia kuchafua jina lako, ninakutakia kuharibu maisha yako. Yaani yote hayo usaliti ni kuua. Kwa hiyo neno la Mungu linasema kwamba haya yataonekana onekana katikati yetu, lakini atakayependa, atakayevumilia mpaka mwisho, atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ataokoka, huyo ataokoka. Kwa hiyo ndugu zangu, bado hujaokoka, bado unaweza nimeokoka, bado hujaokoka. Biblia inasema mwenye upendo, mwenye kuvumilia mpaka mwisho, to the end, huyo ndiye anaokoka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, watu wa Mungu, upendo wa wengi utapoa, upendo wa wengi utapoa, lakini atakaye kuwa na upendo, atakayevumilia mpaka mwisho, asiyemsaliti mwenzake ndugu yake, asiyemsengenya ndugu yake, asiyemchukia ndugu yake, huyo ataokoka. Kwa hiyo hebu tusimame. Kwa hiyo napenda wakati huu niombe hivi, niombe kwa ajili ya upendo, kila mmoja apokee upendo wa Mungu. Na pili, niombe kwa ajili ya uvumilivu, uweze kuvumilia mpaka mwisho ili uokoke. Naomba kwa ajili ya mambo hayo mawili. Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako kwa ajili yetu sisi sote. Ninakusihi Mungu ukaweze kutupa mambo mawili katika ibada ya leo: kuvumilia na kupenda. Wewe ndiye uliyetupenda kwanza, ukamtoa mwanawe wa pekee Mungu ili aje atuokoe, na yeye alipokuja kwa upendo akatoa uhai wake, na kwa sababu hiyo leo tumeokoka. Lakini Mungu, tunaomba basi upendo huo ambao ulimtoa mwanawe Mungu, upendo huo ambao Yesu aliweza kutoa uhai wake, upendo huo Kuwa na upendo na uvumilivu, tuvumiliane, tupendane, ili Bwana hatimaye tuokoke. Tunakushukuru sana Mungu kwa sababu umesikia, na kwa maombi haya machache utatupa uvumilivu, utatupa upendo. Tusaidie Bwana tukaweze kuvumilia hadi mwisho na tukapate kupata ule ufalme wa mbinguni. Tusipotee Bwana duniani, bali utushike kwa mkono wako mpaka mwisho, na sisi tutalitukuza jina lako siku zote. Tunaombea nchi yetu ya Tanzania. Tumepata neema hii ya kukuabudu. Tunakushukuru kwa ajili ya rais wetu. Tunaomba Bwana mbariki, mlinde, umwongezee imani zaidi ya ile aliyoanza nayo. Na pia Bwana tunaomba kwa ajili ya makamu wa rais, tunaomba kwa ajili ya waziri mkuu, tunaomba kwa ajili ya mawaziri, hasa waziri wa afya Ummy Mwalimu. Tunasema asante Mungu kwa sababu ya watumishi wako ambao wana ujasiri, wanatia moyo. Bariki nchi yetu Bwana, bariki Tanzania, bariki madaktari wote wanaojishughulisha kila leo na baa hili ambalo limeukumba ulimwengu na manesi. Ee Bwana, popote walipo duniani, wasaidie madaktari, wasaidie manesi, wasaidie wote ambao Bwana wanashiriki katika kazi ngumu. Lakini Bwana wewe utatusaidia, utatupa upendo wa kupendana na kuweza kuvumiliana na kusaidiana katika majanga na shida mbalimbali. Tunasema asante Mungu, asante kwa nchi nzuri Tanzania. Tunakushukuru Bwana kwa viongozi wetu, utawalinda, utawasaidia kutoka viongozi wa vijiji hadi taifa. Tunaomba katika jina la